Hodi Sarafina, na habari yako kwanza?
Salama, mambo.
Safi. Hongera sana kwa performance ambayo umeifanya by the way. Nataka tuambie tu kipi siri ya mafanikio, kwa sababu tumekuwa kila kwenye show unafanya mapinduzi makubwa kwenye entertainment. Hebu tuambie kipi ambacho ni siri yako hasa kwenye mafanikio?
Ni mazoezi, kupenda kitu unachokifanya, consistency, unajua hivyo.
Okay.
Ila na Mungu pia tunaomba sana.
Sawa, speaking of mazoezi, kuna baadhi ya wasanii ambao hawana mazoezi lakini huwa wanafanya zile vibe ambazo yani anaimba lakini anategemea sana mashabiki pembeni waweze kumpokea. Kitu tumeona kwamba wewe unaimba mwenyewe mwanzo mwisho na mashabiki ambao uko wanapa nafasi ya kupokea basi ni kwa asilimia chache sana. Sasa nataka kujua hapa, unafikiri ni vizuri zaidi kwa msanii kuimba sana yeye kuliko mashabiki ama mashabiki ndio waimbe zaidi kukata yeye?
Huu ni mtazamo wangu. Mtazamo wangu ni kwamba unajua mashabiki wanatuona kwenye TV, wanasikiliza kwenye redio. Na wakija sehemu kama hizi labda unakuta wanatoa hela kuja kutuona na pia kutusikia tunafanya kitu hicho live, you understand? Kwa hiyo mimi ndo maana huwaga sinaga ile sana kuwategemea sana mashabiki. Akiimba amefurahi yeye mwenyewe, yani furaha zake. Lakini mimi lazima nije nionyeshe value ya hela yake na muda wake aliojitolea kuja hapo, kwa sababu kila siku ananisikia kwenye redio na nini, lakini akipata nafasi ya kuja kuniona anatakiwa aseme kwa kweli yani kila akisikia mimi niko sehemu fulani anatamani kuja, kwa sababu nampa nafasi ya kuweza kunisikia mimi live na kuona performances live na vitu kama hivyo. Kama ana engage na mimi, unajua engagement pia ya watu inatofautiana. Kuna mwingine anafurahi tu anakuangalia, anapiga makofi, ana engage na wewe.
Oh yeah. Yes.
Kuna wengine wanataka waruke, wapige makelele, wapige sarakasi, ndio hivyo. Kila mtu ana namna yake. Lakini either ways mimi napenda mtu akitoa muda wake na hela yake apate value ya kwa hata sio lazima ahangaike apige sarakasi. Mimi nitaimba na nitacheza ili yeye apate value ya muda wake na hela.
Umefurahi kuja Zanzibar?
Yeah, of course.
Tutakuwa tena next time? Okay. Sawa, nikushukuru.
Definitely. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.